Jana naibu wa rais ambaye ni rais wa tano, majaliwa Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Wakenya, alikuwa katika kaunti yangu na alisema yuko tayari kuhudhuria mdahalo wa wagombea wa urais.
Naam.
Na nataka niseme ya kwamba si William Ruto ndio alipanga kukuwe na mjadala ama mdahalo wa wagombea wa urais, ni nyinyi vyombo vya habari.
Naam.
Na matarajio yetu ni kuwa ya kwanza ni muhimu sana kwa sababu itapatia Wakenya fursa na nafasi mzuri ya kuweza kubaini mbichi na mbivu, kwa sababu ina yale ambao wanagombea urais ambao ni wanne wataweza kutoa ile ajenda yao kwa Wakenya. Na matarajio yangu kama alivyosema naibu wa rais jana William Ruto ya kwamba yeye anatarajia issues ziweze kuwa zinajadiliwa. Ukikumbuka ya kwamba wakati wa wagombea wenza wa rais Rigathi Gachagua na Martha Karua, hata mgombea mwenza wake ilifika wakati aliuliza kuwa tuanze kujadiliana mambo ya ile inaitwa issues.
Naam.
Matarajio yangu ambayo tumesema ni kuwa na tunatarajia maswali kuhusiana na mambo ya corruption, state capture, conflict of interest, mambo ya kwa vile mimi nawakilisha kaunti ya Nandi ambao pakubwa tunategemea ukulima katika eneo la North Rift na Kenya. Tunatarajia mjadala kuhusu mambo ya guarantee minimum returns, mambo ya leadership and integrity. Tunatarajia mambo ya ile plan ambayo inaitwa Hustlers Fund, kushughulikia vijana ambao hawana kazi, hawana nafasi za kazi na wamemaliza shule. Pia jambo la nne ni kuhakikisha kuwa jinsi ambavyo serikali inavyoendeshwa. Ukikumbuka ya kwamba naibu wa rais amekaa katika serikali kwa muda na anaelewa jinsi ambavyo serikali inavyoendeshwa kinyume na wenzetu, kwa sababu hii ni unafiki mkubwa sana kutoka Raila Odinga na wenzake, kwa sababu kama wangetaka kuunda town hall meeting wangefanya jana, wangefanya leo, wangefanya jana ama kesho. Na unaonekana kuna unafiki fulani ambao wanajaribu kuendesha kusema tukue na mkutano ya town hall, na ili hali vyombo vya habari wakasema wacha, na hii ni jambo muhimu sana, wakasema wacha wapatie nafasi wa Kenya waangalie hawa wagombea wanne wa urais waseme ajenda yao, lakini kwa sababu Raila Odinga anakuwa ile remote control, kwa sababu nikisikia mwenzangu akitaja mambo ya ufisadi, inatakikana kuwa ule ndugu yao mkubwa ambaye ni mwenyekiti wa Azimio amesema ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta amesema mwenyewe kama rais wa taifa la Kenya kuwa Kenya inapoteza bilioni 2 na mula advisor wake kwa miaka 5 ambayo imepita ni Raila Odinga.
Kila siku.
Mbona hajachukua hiyo fursa kujaribu kumadvise asili ile loopholes ya kupoteza 2 billion by ambaye ndugu yangu anasema. Nafikiri tuache tu unafiki. Maafisa wa polisi. Umesikia tukisema ya kwamba tangu wakati ya Kibaki ambaye ndugu yetu alikuwa wakati huo, amesema ya kwamba maafisa wa polisi na zile vyombo vya usalama hawajapata nafasi kuangalia mshahara yao. Na nafikiri hizo ni mambo baadhi tu mingi ambayo tunatarajia mgombea wa urais kwa chama cha UDA na Kenya Kwanza ataguzia.
Naam. Na bila shaka na matarajio ni mambo ambayo tutazungumzia muda si mrefu kwa kina zaidi kujua Wakenya vile vile wanasubiri nini ama wanasubiri kusikia nini kutoka kwa hawa wagombea urais ambao watakuwa jukwani leo kwa ajili ya mdahalo wa urais, mtazamaji. Lakini vile vile kumbuka kwamba kwenye mtandao wa Twitter tumekuuliza swali, tumekuuliza je, una maoni gani kuhusu uamuzi wa Raila Odinga kutojitokeza leo kwenye mdahalo wa wagombea urais? Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na uamuzi wa Raila Odinga wa kutojiunga na wenzake katika mdahalo